Hii ni Fumo 255 tukikuendelea kukupa dondoo za habari mbalimbali ikiwemo michezo, burudani na hivi punde taarifa zilizotufikia katika dawati letu la michezo ni kuhusiana na miamba ya soka Afrika Mashariki na Kati. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hayawi hayawi sasa yamekuwa na tetesi zimekuwa nyingi kila kona, lakini kwa taarifa ambazo tunazo mpaka hivi sasa ni kuwa Simba Sports Club imefikia makubaliano na aliyekuwa kocha msaidizi wa Raja Club Athletic, Raja Casablanca, Fadlu Davids kuwa kocha mkuu wa miamba hiyo ya soka ya Kariakoo. Davids anatazamiwa kuchukua mikoba ya Benchika kama kocha mkuu, raia huyu wa Afrika Kusini akitarajiwa kuchukua mikoba ya Benchika, na amefanya makubwa huko alipotoka, ameiwezesha timu yake kufanya makubwa akiwa kama kocha msaidizi. Na yote kwa yote amezungumzwa mengi kuhusiana na nafasi hiyo, nani ataichukua? Je, Juma Mgunda manakidhi kuchukua nafasi ya kocha mkuu wa Simba Sports Club? Yote kwa yote yalizungumzwa, lakini hatimaye taarifa ambazo zimetufikia hivi punde na ambazo bado wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba hawajathibitisha, lakini kwa undani wanasema vijana wa sasa za ndani kabisa ni kuwa Simba na Mwafrika Kusini huyo mambo shwari. Kocha huyu mwenye umri wa miaka 43 amewahi pia kuwa kocha wa Orlando Pirates na amefundisha timu nyingine kutoka huko nchini Urusi. Kocha huyu ambaye ana profaili kubwa na hasa katika nafasi hiyo akiwa amefanya makubwa katika timu ya Athletic Club ama Raja Club Athletic, na anatarajiwa muda wowote huenda akatambulishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Usisahau tu kwamba mengi yamezungumzwa kuhusiana na timu ya Simba, sajili mbalimbali, lakini kwa taarifa tu ni kwamba sasa kocha huyo atarithi mikoba ya Benchika. Lakini kumbuka kwamba Simba wamekuwa wakihusishwa na wachezaji kadha wa kadha, na akiwa kama kocha mkuu atakuwa na wachezaji wapya akiwemo Lameck Lawi beki wakati huyu, Valentino Nouma beki wa kushoto huyu, lakini Yusuf Kagoma kiungo huyu, Omar Abdallah kiungo, Agustino Okajefa kiungo huyu kutoka Nigeria, Debora Fernandez kiungo huyo, Joshua Mutale winga huyu kutoka kule kule kwa mchezaji Clatous Chota Chama, lakini pia atakuwa na Elia Mpanzu mchezaji huyu kutoka pale DR Congo, lakini Steven Mukwala mshambuliaji huyu kutoka Uganda atakuwepo ndani ya kikosi cha Simba ambacho kitakuwa chini ya Mwafrika Kusini huyu Fadlu Davids. Unadhani Simba hiyo itakuwa ya namna gani? Unaweza ukapanga kikosi chako hapo chini kwa taarifa ambazo unazo ama tetesi ulizokuwa nazo kwa wachezaji ambao unawafahamu, ukatuambia ni mchezaji yupi unadhani anaweza kang'ara chini ya Mwafrika huyu Kusini. Na ikiwa Ayub Lakredi langoni pale, bila shaka safu ya ushambuliaji ikiongozwa na Mukwala, Mpanzu na Mutale wakiwa wanacheza upande wa kushoto na kulia, katikati Jean Ahoua, Fabrice Ngoma, Debora Fernandez, Zimbwe Jeyara kushoto huyu beki Chema Lon Fondo Central, Tanimu pamoja na Kapombe kulia huku. Unadhani kikosi hiko cha kocha huyu mpya Fadlu Davids kitakuwa ni kikosi cha namna gani? Tupia komenti yako hapo chini, like, lakini tunakuomba sana subscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 ili upate dondoo za uhakika, dondoo zinazokuja kwa wakati, na pia uweze kutufuatilia katika Instagram ya Fumo 255 ama Fumo 255, pia tunapatikana huko, tufollow huko. Twitter Fumo 255 ama Fumo 255, lakini Facebook pia tunapatikana kama Fumo 255. Kote huko huwa tunatoa update mbalimbali za michezo, burudani na mambo kadha wa kadha. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.